Tumaini anaendelea kutuelezea safari yake ya maisha na mitikasi aliyoipitia, na sasa hivi tunakwenda kwenye kile ambacho kilitufanya sisi tukamtafuta na kuweza kuzungumza naye.
Ndio.
Hasa ulipokutana na huyu rafiki yako ambaye ilikuwaje mpaka akakuomba aje na mtu wake kwenye chumba chako?
Ndio. Ndio.
Karibu.
Sasa mwaka 2013, baada ya hapo kila kitu nishakuwa nacho sasa.
Yes.
Na miaka imeenda kidogo, manake toka mwaka 2010 mpaka mwaka 2013 nilikuwa nishamaliza kama miaka mitatu hivi nipo kwangu na maisha yangu, na yeye ndio ashakuwa rafiki yangu kwa sababu yeye kanitafutia chumba. Sasa yeye siku hiyo ilikuwa mwaka 2013 tarehe 17 ya mwezi wa pili, mwaka 2013. Baada ya siku hiyo ilikuwa ni asubuhi tu kama saa 2 hivi kuelekea, yani kama saa 2:30 asubuhi, kwa sababu mimi Kariakoo nilikuwa nafika saa 4 ndio nafika Kariakoo yani, kwa sababu si nilikuwa nimejiajiri mwenyewe. Kwa hiyo akanipigia simu asubuhi, nikapokea simu yake. Tumaini vipi? Nikamwambia bana poa. Uko poa? Nikamwambia niko poa. Uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, lakini najiandaa kwenda Kariakoo kwenye shughuli zangu ambazo mimi nafanya. Basi kama ni hivyo nisubiri nyumbani mara moja, mimi nakuja, alafu kisha utaenda nini? Utaenda zako Kariakoo. Nikamwambia sawa, lakini usichelewe kwa sababu mimi nina haraka kidogo ya kwenda kazini, nataka leo niwahi. Sawa sawa. Akaja kweli pale, mimi nishaoga zangu, nishajiandaa, nishavaa. Alivyokuja sasa yeye hakuja peke yake, akaja na mwanamke, akamwacha nje yule mwanamke, yeye akaja ndani. Nikamwambia mbona mgeni umemwacha nje? Akaniambia hamna shida, ngoja niongee kwanza na wewe, alafu baada ya hapo mgeni ataingia tu ndani. Ndo akaanza kunielezea sasa, vijana wa siku hizi wanasema akaanza kunipanga.
Akaanza kukupanga sasa hivi.
Ehe. Bana, mimi leo sina hela hapa mfukoni kwangu, mimi nina 5,000 tu, sielewi hapa nilipo nitafanyaje. Na mimi nyumbani kama unavyojua, yeye alikuwa anakaa na dada yake na shemeji yake. Maana yake dada yake naye amepanga na ana chumba kimoja tu, yani ana chumba kimoja na sebule, sio chumba kimoja, yani chumba kimoja na sebule. Kwa hiyo kumpeleka pale inakuwa kidogo ngumu. Kaniomba sana, na mimi ndo rafiki yangu, ndo mshikaji wangu tuseme. Nikawa sasa mimi nimesema kwani chumba kitu gani? Mbona mimi nakujaga napiga story na watu, lakini endeni, mimi sijawahi kuleta labda kumpa mtu chumba na yeye ndio rafiki yangu kaniomba, hakuna shida. Lakini washikaji wengine, marafiki wengine walikuwa wanakuja. Nikawa mimi nimempa chumba, nikamuongeza na hela kidogo pale kama 10,000 hivi. Nikamwambia bana, kama vipi, najua usina 5,000, hii nyingine najua shemeji akitaka kuondoka utafanyaje?
Ukampa nauli.
Utampa nauli.
Ukamsaidia hapo, ukamtendea wema.
Nikamsaidia kama rafiki yangu. Nimeondoka zangu nikaenda Kariakoo, kwenda Kariakoo nimefanya kazi zangu, imefika muda kama saa 11 hivi kuelekea saa 12. Nikasema ngoja sasa hivi nifanye safari ya kurudi zangu nyumbani. Nikapiga hodi pale, piga hodi kimya, piga hodi kimya. Nilichokifanya mimi sasa nikasema hapa ni kwangu. Kama nimepiga sana hodi kimya, ngoja niguse kitasa nione mlango vipi. Kugusa kitasa mlango umeegeshwa tu uko wazi. Naingia ndani hivi, namkuta mwanamke yule amelala chini, macho ameangalia moja kwa moja hivi.
Na alikuwa amevaa nguo.
Amevaa nguo yake, inawezekana waligombana baada ya yeye kutaka kuondoka, kwa sababu nitaeleza huko kote. Kwa hiyo amevaa nguo yake vizuri tu, amelala pale chini. Kama unavyojua sasa, nika akili yangu inavyonituma mimi kwamba nikawa najifikiria nasemaje, jamaa yangu ghetto hana na anakaa na dada yake analala sebleni pale, lakini sasa huyu mwanamke atakuwa amekipenda hiki chumba, ndio maana amerudi hapa.
Ndo alale chini.
Sasa yani mimi nikajua huyu aiza ananitega kwamba karudi, inawezekana wameondoka na jamaa, lakini karudi ndio ananitegea mimi kwamba yani mimi niingie kingi yani ya kuwa na yeye ili aishi hapa kwangu.
No.
Lakini mimi akili yangu ikanituma nikasema hapana, hata kama ni hivyo huyu bado ni shemeji yangu, mimi nitaendelea kumheshimu. Hicho kitu kama yeye ndo amefikiria hivi, mimi siko hivyo, kwa sababu ya Mimi nilichokifanya mimi kwa hali aliyokuwa nayo, nikawa mimi namwamsha, nikawa namshika bega hivi.
Ikawaje sasa hapo baada ya kuona hicho kitu?
Shemeji, shemeji kimya, shemeji, shemeji kimya, shemeji kimya, shemeji kimya. Alafu mwili wake kipindi nilipokuwa nikiushika hivi naona ni wa baridi sana. Ile sasa ikanichanganya. Na macho jinsi alivyoangalia moja kwa moja, nikajiuliza hakuna binadamu anayeweza kuangalia ndani hata dakika 10 bila hata jicho kucheza.
Bila kufumba.
Hicho kitu hakipo. Nikawa sasa nimechanganyikiwa. Nikawa natoka nje naingia ndani, natoka nje naingia ndani. Usema kweli wale wapangaji wenzangu na wenyewe, kwa sababu muda uko ushaenda ushafika kama saa 1:30 hivi kuelekea saa 2 kabisa, wakawa hawanielewi, na wao wamekaa nje wanapiga stori zao pale wanaokunywa.
Ulipiga kelele baada ya kuona ule
Sijapiga hata kelele mimi. Mimi sasa najifikiria hili swala naingia ndani na kutoka.
uko mle mle ndani
Yaani mimi nguo kama hii ilikuwa imeloa kama nimemwagiwa ndoo ya maji, jasho.
jasho.
Yaani ninajiuliza sasa nitafanyaje na mimi ndio mwenye chumba. Nitafanyaje? Aiza mtu akifa anakuaje? Yaani najifikiria mwenyewe na majibu ninajipa mwenyewe.
Ulikuwa umechanganyikiwa.
Mtu akifa kwani anakuwa hivi, au mtu akiwa anaumwa labda amezidiwa sana anataka kufa ndio anakuwa hivi? Najifikiria hivi. Sasa wale zile ruti za ingia ndani toka ingia ndani toka wakawa wanielewi. Ikabidi sasa wanikamate. Bana Tumaini amtulia. Wewe unaingia ndani leo umegeuka muhindi leo. Nikamwambia hamna. Sasa hizi movement unazofanya vipi? Nikamwambia bana mimi nina changamoto. Kaa chini kwanza. Nikakaa chini, wakanilete maji. Yule dada akaleta maji pale. Kanipa maji, walikuwa kama watatu hivi. Kanipa maji, nikanywa maji, wakawa wananimwagia mwagia maji. Wanasema unaumwa Tumaini? Nikamwambia mimi siumwi. Sasa una shida gani? Nini kimekuchanganya hivi? Nikamwambia mimi mnamjua yule rafiki yangu? Tunamjua ndio. Amefanyaje? Sasa hapo kwa amefanyaje hapo ikawa kidogo inanishinda, nisemeje sasa hapo? Amekuibia? Wale wadada si unajua wanawahi yani kuongea vitu ambavyo hata vipi. Amekuibia nini? Nikamwambia hajaniibia. Si unajua alikuwa na mwanamke wake. Mwanamke wake amefanyaje?
Ukawaelezea sasa scenario.
Sasa ikabidi mimi sasa nifunguke kwao. Kwa ile amefanyaje, nikamwambia jamani, yule nimerudi nimemkuta amelala chini na macho yake ameangalia moja kwa moja.
Umekuta kama hivi.
Kwa hiyo sijui kama yeye anaumwa au amekufa.
Mtazamaji wa ST Bongo, kama ambavyo umetoka kumsikia Tumaini Mabula ameelezea kisa chake cha safari yake ya kutoka Simiyu, lakini alipofika Dar es Salaam, namna alivyojitafuta hadi alipokutana na rafiki yake ambaye aliomba hifadhi ya muda mfupi akiwa na mke wake au mchumba wake, na ndipo ambapo maisha yake yakabadilika. Sasa tutakwenda kufahamu wakati majirani wameshamuona yuko kwenye hali ya kutapatapa akihangaika, aseme nini au aambie nini, kwa sababu kuna mtu ndani tayari kashakata, yani kwa maana ya kwamba ameshafariki. Tumaini, ehe, ilikuwaje sasa baada ya majirani kufika pale na kukukuta kwenye hali hiyo ya kutapatapa?
Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo wao baada ya kunituliza chini na kuniambia kwamba yeye ana tatizo gani na nini, mimi nikamwambia kama kuna mtu ana namba yoyote ya mtu ambaye kama ana gari au bajaji aitwe tumpeleke hospitali. Sasa unajua likishatokea tatizo hata hapa sasa hivi watu wote tunakataana hapa. Wakanikataa watu wote, watu wote wakawa wamenigeuka kabisa, wamebadilika. Wakasema hii issue ni ya kwako, sisi haituhusu, kaa chini tumuite mwenyekiti, yeye ndio muamuzi wa kila kitu. Kwa baada ya kuja mwenyekiti pale akaniuliza tu na tatizo gani Tumaini, nikamweleza ule uhalisia. Akasema basi twende kwenye chumba chako. Baada ya kwenda kwenye chumba, yeye ni mtu mzima, afungua chumba, nikaingia ndani ya chumba. Alivyotizama tu akasema hii issue sio ya kwangu, kwa sababu yeye ni mtu mzima, anajua mtu akifa anakuwaje. Akasema hii issue sio ya kwangu, hii issue ni ya polisi. Kwa hiyo ndio akaita polisi. Polisi walivyokuja pale, nani mwenye chumba? Nikasema ni mimi hapa Tumaini. Ndio nikapigwa pingu za mikono. Ndio safari yangu ya maisha ikaharibika kuanzia hapo, kwa sababu wakafanya vipimo vyao pale kwa ajili ya yule marehemu, na pia zilikuja gari mbili ambazo za polisi.
Bongo, nyumbani kwanza.